Bank.
Go ahead is believing to make each day a brighter day, supporting each other where we can.
Tuko nayo moyo
To go ahead, now that is the Kenyan spirit.
ni roho ya Kenya.
Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi, na naona mnaelimika sana na mna maswali mengi zaidi kuhusiana na swala zima ambalo tunalijadili. Tutakuwa tukivuka upande wa pili, Rebecca aweze kuuliza yale maswali na kusoma kauli zako. Lakini tunaporudi hapa studioni, kuna miradi ya serikali. Awali tuliuliza katika sehemu yetu ya Mshabongo, baadhi ya vijana tuliowauliza hawakuwa na ufahamu kuhusu miradi hii ya serikali. Labda kwanza kabisa tuanzie hapo, miradi ya serikali ambayo ipo sasa hivi kuwahusu vijana, kuwawezesha vijana ni ipi?
Kwa miradi yako mengi, kuna mradi unaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Program. Huu ni mradi ambao ni between government yetu na World Bank, na kwa sasa iko katika kaunti 17, na huu ni mradi ambao unaendelea for 6 months. Ni huwa ni mwezi mmoja huwa unafundishwa mambo ya life skills, alafu yale miezi mengine huwa unafundishwa training ama enterprise ama mambo ya entrepreneurship. Mradi huu uko very unique, manake ni mradi ambao kila mwezi unapatiwa, wazungu wanasema stipend, unapatiwa pesa ili uweze kujiendeleza na pia uweze kufika pale mahali fulani. Huu mradi naona uko unique sana, manake ni mradi ambao unafundisha vijana kazi ya mkono. Mimi nishakwenda katika kaunti tofauti na nikaona vipi wale tunawaita master craftsmen wanawafunza vijana vipi kufanya mambo ya plumbing, electrician na nini, na nimekuta vijana wengi ambao wamepitia huu mradi na sasa wameandika watu wengine. Na najua kwa maswali mingi ambao kama KYEOP unaweza kuapply vipi. Sasa KYEOP huwa wao wana announcement, huwa wanafanya, wanatangaza kwenye gazeti, wanatangaza kwenye mitandao yao ili uweze kujua lini unaweza kuapply na vipi unaweza kuapply. Ama usipofuata hivyo, huwa ma youth officers wetu huwa wako ambao wanakuja na form, unaiapply hapo hapo kisha unajiendeleza. Kuna mradi mwingine unaitwa Youth Enterprise Development Fund ambao iko under Affirmative Fund. Huu ni mradi ambao unaweza kuchukua loan, na hii ni very friendly loan kwa vijana. Manake kuna zingine ambazo hazina interest kabisa na kuna zingine ambazo interest yake ni kidogo. Na sana sana changamoto ni kuwa vijana wanasema hawajui huu mradi unapatikana vipi, ama hawa maofficers wako wapi, ama ni ukweli kuwa hizi pesa zinatolewa ama hazitolewi. Na mimi naweza kuwafahamisha kuwa ni ukweli hizi ziko. Mimi nishakwenda katika kaunti fulani na nikaona juzi tu nimempatia kijana mwingine kutoka Tharaka Nithi lori ambayo yeye alikuwa anafanya kazi ya kilimo, aka apply fund, badala ya kumpa pesa tukaenda tukamnunulia lori. Kwa hivyo hii youth fund iko tofauti tofauti. Kuna Talanta Fund hapo hapo, kuna Vuka Fund hapo hapo. Ni funds nyingi ambazo zinaweza kuwasaidia vijana tofauti. Wewe ikiwa hutaki pesa, tunaweza kukununulia mashini uendelee. Ikiwa hutaki mashini, tunaweza kukuanzishia biashara. Na hii youth fund ni between ages ya 18 to 35. Wewe ikiwa ni kijana, ila ni mwanamke ama ni mwanamume, nenda tena katika youth offices zetu, na sana sana hizi youth offices ziko karibu na county commissioners offices. So wewe kama kijana tafuta county commissioner office yako iko wapi, na kisha utaona ofisi yetu iko pale pamoja na maofficers wetu. Kuna mradi mwingine pia unaitwa Uwezo Fund. Halikadhalika uko hivyo hivyo kama Youth Fund. Ni waenda ku apply, wapata pesa na wajiendeleza. Na ukiangalia pia ile duration, ile umri wa kulipa hii loan ni umri mchache sana. Kwa hivyo mimi nataka vijana wazingatie sana, waende kutafuta haya miradi. Nendeni karibu na county commissioner, tafuteni officers, mujifunze kuhusu hizi funds. Wajua lazima kama vijana sisi lazima pia tujitume. Saa nyingine vitu haviwezi kuletwa kwetu, lazima tujitume, tubadilishe maoni yetu, tujue kuwa haya miradi si ati ya serikali. Serikali imetengeza haya miradi kwa nyinyi nyote. Na mimi sana napenda kuambia vijana, Kenya ni mimi na Kenya ni wewe. Ikiwa wewe unataka kubadilisha maoni yako na maisha yako, lazima uchukue jukumu kama Mkenya ili uweze kufuatilizia haya mambo.
Kuna mmoja hapa kabla hatujapata makala anaitwa Joseph Ng'ang'a, aliniambia tafadhali hakikisha kwamba umeniulizia swali hili kuhusu Public Service Internship Program. Je, inafanyika ili kuweza kuwapatia cheap labor wale vijana Na mkiwa mnaiweka katika misingi ya kuonyesha kwamba eti mnakuza vipaji lakini ni cheap labor kwa vijana. Na mbona serikali haiajiri vijana hawa wanaokuwa katika internship ili waweze kujiendeleza? Kwa ufupi tunapoingia katika kipindi kingine.
Kwa ufupi ni kama vile kijana amesema, ukipata internship haimaanishi kuwa utaandikwa kazi. Na mimi sioni internship kama cheap labor. Mimi mwenyewe nimeenda kwa internship kwa mwaka mmoja. Hii internship inakupatia wewe skills. Sasa ukibahatika utaajiriwa, lakini usipobahatika hizo skills ambazo unapata lazima we mwenyewe uzitumie uende kujiajiri ili uweze kujiendeleza.
Na mtazamaji, kuna mashirika ya kibinafsi ambayo yamehusika pakubwa katika kukuza vijana na kuwawezesha katika jamii. Benki ya KCB ni mojawapo ya mashirika hayo ambayo yameanzisha miradi mbalimbali. Shirika la KCB ama benki ya KCB ikianzisha mradi wa Tujiajiri. Je, mradi huu unafanya vipi kazi na ni vipi kijana anaweza kuwezeshwa kuweza kujiajiri? Emmanuel To ana mahojiano hayo.
Asante sana Zubeida. Siku ya leo tunazungumzia masuala ya ajira kwa vijana, ambapo wakati huu wa corona wengi wamefutwa kazi, wengi hawana kazi, na wakfu wa KCB Tujiajiri umekuja hapa ili kuweza kuwapa nafasi ya kupata ajira tena na kujimudu na kuweza kujiinua kimaisha wakati huu. Kwa hivyo leo tuko naye Caroline Wanjeri ambaye ni mkurugenzi wa wakfu huo, ambaye tutaweza kumuuliza maswali machache tu kuhusiana na wakfu huo, umefanya nini, unatarajia kufanya nini kwa siku zijazo na namna ambavyo wanasaidia vijana. Na asante sana, naomba utueleze tu kidogo kuhusu wakfu wa KCB na Tujiajiri, mnasaidia vijana kivipi?
Wakfu wa KCB ulianzishwa mwaka wa 2006 for enterprise development for vijana, na kisa na maana ya sisi kuanzisha Tujiajiri ni kwa sababu tuliangalia kwa market tukaona vijana wengi sana hawana kazi. The rate of unemployment is very high. And one of the reasons is because kila mwaka wanafunzi ambao wanaenda katika kidato cha nne, the ones that leave form 4, we have over a million, but you find that only about 200,000 are taken into vyuo vikuu. And so as a bank tukaona ni muhimu to address hiyo issue kwa sababu sio kazi ya serikali peke yake. It is both the responsibility of public and private sector to see what can be done to bridge that gap. So if you look at the numbers, if you look even at our demographics as a country, utaona asilimia 60 ya the population ni vijana. So if you have most of the youth not employed, then you basically have a nation that is unemployed. And that's when issues of security arise, issues of even children being marginalized coming in. So that is how we started Tujiajiri, just to bridge that gap of unemployment. We realized that it's not a problem, sio shida yetu tu kama Wakenya, lakini pia ni shida katika bara la Afrika, na ni lazima institutions zote ziungane na serikali ili tuone vile ambavyo tunaweza kubridge hiyo gap ya unemployment.
Mmefanya nini haswa kwa vijana, mnapea nafasi zipi, kuna vitengo vipi vya kupata ajira? Tueleze tu kidogo.
We work with government, we work with TVET institutions where we partner and we give scholarships to, tunapatia vijana scholarships ya kulipa tuition. On top of that, we even pay them stipends, pesa ya transport, kuenda shule, so that they don't have an excuse for not going to class. Then after we get to that stage, the other very most important stage is the second stage, which we call the incubation. Na kwa incubation, what we basically do ni kuwafunza business skills. Ndio wajue jinsi ya kurun hiyo biashara, wajue jinsi ya kuweka vitabu, to maintain their books of accounts. We incorporate them into the main banking, commercial banking, because we believe by then they have matured, but we still continue with the mentorship and carrying them along. Lakini tukiwaweka to the main banking, sasa tukiweka kwa main banking tunawapatia pesa, what we call seed capital, ndio waweze kuanza hiyo biashara.
Kwa hivyo kuna vigezo vipi ama mpangilio upi ambao uko ili vijana waweze kupata nafasi hizi? Mnaangalia nini? Mtu anafaa kuwa na nini?
All registration is done online, so all you need to do is to go to nicoworks.com na utajiregister hapo. In terms of requirements, hauhitaji mambo mengi. All you need to prove to us is that kwanza umemaliza kidato chako cha nne, you have finished your form 4 exam, and then two, you confirm that you're between 18 and 35 years of age, and of course to confirm that you are a Kenyan through your national ID.
Na labda hadi sasa mmefanikiwa kufanya nini? Mmesaidia vijana wangapi hivi?
Wakfu wa KCB umeweza kuinvest about 2.6 billion shillings to date. We have skilled about 34,706 beneficiaries. And in agribusiness alone, ile ukulima ambao hutumii mchanga, we call it hydroponic farming. Agribusiness peke yake tuko na about 19,000. Alafu building and construction tuko na about 10,000. Alafu automotive engineering tuko na about 2,083, and beauty and care tuko na about 3,480 ambao wamekuwa trained. Yes. We estimate that we'll be able to create 1.3 million jobs. So there's a whole lot of opportunity, because what happens is that we give the youth money to build the greenhouse. And once we give you money to build the greenhouse, you are able to become an employer. You are even able to employ the people who will work within the greenhouse. But we don't stop there. We go ahead, tunakutafutia market ya hizo produce. Kwa hivyo kama ni capsicum umepanda ama kama ni nyanya umepanda kwa greenhouse, tunakutafutia market. Tumefanya partnerships na big supermarkets.
Na swala hili la labda kuna mashirika ambayo yanaanzisha mambo alafu baadaye yanakwama. Nyinyi katika mustakabali wenu wa siku zijazo mnatarajia kufikia watu wangapi, vijana wangapi? Mnataka kufanya nini kwa muda ambao unakuja mbele?
Kutokana na ile success ambayo tumepata kwa vile tulivyoanzisha Tujiajiri in 2016, Mastercard walishikana na sisi na together we are upscaling the project under the Young Africa Works program. This is through a grant of $125 million, of which 100 million will go into the program, na alafu 25 million ni credit guarantee. Zile greenhouses au vijana wenyewe ndio wanazijenga. So tumeshikana, tumefanya partnership na Gearbox ambao ndio wanajenga hizo green, wanatengeneza machuma ambazo zinatengeneza hiyo greenhouses. Alafu tuna partner mwingine ambaye anaitwa Arc Skills ambaye ndiye anafanya the actual construction of the greenhouses. So the same beneficiaries whom we have recruited into the program are the same ones building the greenhouses for themselves and then running the greenhouses. So out of all that, that's how we are able to create the 1.5 million jobs along the whole value chain.
Asante sana. Huyu amekuwa ni Caroline Wanjeri ambaye ni mkurugenzi wa wakfu wa KCB wa Tujiajiri. Na kama alivyosema, wewe kama kijana nenda pale katika wavuti wa KCB utafute, uandike jina nicoworks.com, tafuta nafasi pale, jisajili pale na utapata nafasi ya kuweza kupata nafasi hizo adimu za kuweza kupata ajira, hasa wakati huu ambapo wengi wetu hatuna nafasi, wengi wa vijana hawana nafasi ya kazi. Na hadi wakati mwingine tutaendelea kuzungumzia swala hili. Jina langu ni Emmanuel To.
Shukran sana Emmanuel To. Mtazamaji ulivyosikia, kijana ulivyosikia, miradi ni mingi, nafasi ni nyingi za kukuwezesha wewe kupata ajira. Mradi huu wa Tujiajiri kwa mfano wa KCB, unaingia tu kwenye wavuti na kuandika pale, si ile tulikuwa tukiweka kwenye bahasha, unaangalia kama mdosi imemfikia. Sasa hivi unaingia kwenye wavuti na kuandika na kutuma maombi yako, unaanzishiwa biashara, unatafutiwa soko. Ah, jamani. Haya, upande wa pili Rebecca yuko pale na maswali kutoka kwa mtazamaji. Rebecca, wanauliza nini kabla tumalize kipindi?
Kuna lile swali ambalo tulikuwa tumeuliza, unadhani kwa nini vijana wengi nchini bado hawana ajira? Kwenye mtandao wa Twitter, mmoja anasema Wycliffe D, the government should establish one employment agency for all government organizations. All the organizations then make orders of what and who they want from the agency. This would reduce the effect of who you know. Mwingine anasema Ochieng Awimbo anasema corona, ufisadi na kutowajibika kwa vijana wenyewe ndiko ambako kunasababisha vijana kutokuwa na ajira. Kuna mwingine anasema nafasi za ajira zinahifadhiwa kwa jamaa na marafiki za wakubwa ama wenye vyeo na mamlaka. Vijana wengi ni wale wasio na jamaa zao kwenye vyeo na hivyo hawajulikani na hawatambuliki. Ajira tunayo tunaona kwa Viusasa. Mwingine anasema ni corruption ambayo inatuma vijana wasipate ajira. Mwingine anasema kutojiamini, mainly corruption. Mwingine anasema anaitwa Kamala Dixon anauliza, nilitaka kujua kutoka kwa Mheshimiwa Nadia, je, kuna mikakati gani kuhakikisha kuwepo na data ya wahitimu wa vyuo vikuu? Elimu ya vyuo vyetu haihakikishi mahitaji ya soko. Je, serikali ina mipango gani kuhakikisha wahitimu wanaweza kupata wanauzika sokoni? Mwingine anasema Waweru Jacqueline, ni muhimu sisi kama vijana kuungana na CAS Nadia ili kubadilisha miradi iliyo katika serikali ili sote kama vijana Tuweze kupata nafasi na kusambaza habari kwa vijana wote. Mwingine anasema Buchage Victor, vijana wako na pesa, wanadanganya eti hawana, ilhali wananunua vitu za uraibu na za dhamani za juu sana. Kwenye jumbe fupi kuna mmoja anasema ukosefu wa ajira unatokana na ukosefu wa fedha mpya inayoweza kuvutia watumizi kupitia teknolojia ya rununu. Mwingine anasema vijana wengi wanataka pesa ya haraka. Steve kutoka Embu. Mwingine anasema ni sababu wazee waliofikisha umri wa kustaafu hawataki kuritaya. Ni Franco kutoka Ruaka. Mwingine anasema Koech Ronald kutoka Kabarnet, ajira kwa vijana haipatikani, dawa ni kujifunza kazi na kuwa mbunifu. Mwingine anasema Dominic kutoka Kitengela, kwa maoni yangu gavana hapana, hatuongelei gavana hivi leo. Mwingine anasema Twiri kutoka Tharaka Nithi anasema ameona kipindi na anakipenda. Mwingine anasema samahani Zubeda, kidogo tu nipate maoni ya mwisho. Sijui okay, nafasi za ajira wanahifadhiwa jamaa na marafiki. Nikidhani nilikuwa nimesoma hiyo. Hayo ni maoni kutoka kwa Kenya. Na tutaendelea na mjadala huu kwenye mtandaoni.
Naam.
Kwako Zubeda.
Shukran sana Rebecca kwa kauli hizo nzuri na nzito sana. Swala la ufisadi, swala la mapendeleo ni swala ambalo limejitokeza pakubwa, na kuna yule ambaye ameuliza endapo kuna takwimu ambazo zinawekwa za kina nani wanahitimu ili waweze kuweza kufaidishwa. Kauli za mwisho Bi Nadia kuambatana na kauli ambazo zimetolewa na mwananchi na jinsi mnaweza kuwafikia au jinsi wanaweza kuwafikia kuambatana na swala hili zima la ajira.
Kauli langu la mwisho kweli ni kusema kuwa sisi kama vijana lazima tujitume, na nitarejelea tena, lazima tujitume. Kwa nini? Manake usipojituma opportunities nyingi zitakupita. So lazima wewe kama kijana mdogo, sahi uko na nguvu, sahi uko na akili na uko na mikono na uko na kila kitu chako kamili. Lazima ujiendeleze, uangalie ni miradi gani ambayo yanifaa, miradi gani ambayo hayanifai, ni vitu gani ambavyo mimi sipendelee. Wewe vijana wengi wamesema mambo ya corruption, mambo ya dawa kulevya, mambo ya nini. Nimekutana na vikundi vingi kwa ground ya vijana ambao wanajaribu kubadilisha maoni ya vijana. Kwa hivyo jiunge na hivi vikundi, kisha angalia vipi kama social cause unaweza kuendelesha. Na kisha kitu chengine ni kuwa mimi nataka kuzungumzia tu kuhusu Kenya ni Mimi Zubeda, ikiwa utaniruhusu. Hii Kenya ni Mimi campaign tumeianzisha manake tunataka kuwasaidia vijana waelewe kwa utaratibu opportunities za government, opportunities ambazo ziko zingine. Tunataka kwa utaratibu tuwafundishe vijana kuhusu mambo ya uvumbuzi. Wewe ni mvumbuzi wa teknolojia, ni mvumbuzi wa fedha, wewe ni mvumbuzi wa habari, vovote tuwafundisha vipi watakavyojiendeleza. Kisha pia tunaangalia masala ya mental health na sexual reproductive health. Lazima tuwasaidie wasichana wetu wadogo na tuwasaidie yani vijana pia waelewe kuwa mikakati ni mingi, mienendo ni mingi, shughuli ni nyingi, lakini wewe usife moyo. Ni kitu kimoja, lazima sisi vijana tuwe wazalendo, na ni kitu ambacho Kenya ni Mimi tunajaribu kuwafundisha. Unaona, shida kubwa sana ni kuwa sisi kama vijana hatuungani pamoja, hatupendani na hatuna peace among one another. Tukimwona mwenzetu ameendelea ama amepata opportunity ama fanya nini, wewe sasa ushakasirika, unataka kuangalia vipi unaweza kumleta chini. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Kenya lazima tujiulize ile uzalendo. Kama wewe Mkenya, ikiwa wewe kweli unapenda nchi yako na wewe kweli unataka kujiendeleza maishani, ni kitu gani ambacho kinaweza kukuendeleza? Na cha mwisho ni kuwa nataka kuambia vijana, ikiwa wanaweza tuungane mikono na mimi ni mdogo na niko katika Wizara ya Uvumbuzi na Masala ya Vijana. Tuungane pamoja mikono, tuendeleze, tujifunze na tuelewe ili tuweze kubadilisha maoni na maisha.
Naam, ni wewe binafsi kujituma. Naona pale mtandaoni katika mtandao wa Twitter Youth Fund wameweza kunitag pale kuhusu jinsi ambavyo unaweza kuapply huo mkopo. Unaweza kuangalia mtandaoni, angalia, soma sana, durusu mitandaoni, hali maisha yamebadilika sasa. Mitandaoni unaweza kujifunza mengi kuhusu jinsi ambavyo unaweza kujiwezesha kama kijana. Shukran sana Bi Nadia Abdalla ambaye ni katibu mwandamizi katika Wizara ya Mawasiliano na Vijana. Shukran sana kwa muda wako na maelezo na ushauri ambao umetupa. Kwa niaba yangu, mwelekezi wangu Matheka, mtayarishi Evelyn na mwenzangu Rebecca na wote waliofaulisha kipindi hiki, nasema asante sana kwa kushiriki.
Namuona mwenzangu Linda Ogutu yuko studioni, atakuwa akikupasha mengi zaidi kuhusu na yanayoendelea katika bunge la Senate. Lakini nasema asante sana na kutakia wikendi njema. Merry Christmas. Tukutane mwaka ujao Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome na kutakia wikendi njema. Kwa heri kwa sasa, tupate kauli ya siku.
Serikali ilipeana ahadi kwamba itatengeneza kazi. Sasa unaona hizo kazi zenye serikali ilisema, na tukiangalia wenye wako kwa vyuo vikuu, wale wengi hawana ile ya kucreate employment wao wenyewe, lakini tumeona serikali imejaribu kusaidia kwa kuweka mipango kama kazi kwa vijana, na hii imekuja juzi, na tunaona hizo kazi zinasaidia, lakini serikali inahitaji kupea vijana pesa mingi.
Kioo cha Hoja inaletwa kwako na KCB Bank.
Go ahead is believing to make each day a brighter day, supporting each other where we can.
Tuko nayo moyo.
To go ahead.